Hii nyumba imebomolewa. Kuna kitu muli salvage? Madirisha, milango.
Ilikuwa ni ngumu because walikuwa wanabomoa kuharibu. So ile kubomoa ati mtu anaweza kwambia toa.
Yes, ingekuwa zile toa nini?
Ilikuwa anagonga. Anagonga wakiharibu. Sasa ukienda kubeba dirisha imekunjana.
How much did you use to build the house?
31 million.
All down the drain. The video, put after video nyumba ikibomolewa. That video uko nayo? It's running on the screen. Hey. Hata haya, chukua dirisha zako, ita watu wako, we are giving you 2 hours. Ng'oa mlango zako, ng'oa dirisha zako, hata uhamo chuma uende upimishe.
Ni ngumu.
Gate.
Hizo zote ni ngumu, ilipimiwa na hao vijana wako hapo.
Gate pia ili
Yote, hakuna kitu ilitolewa.
Hey, nyumba ilikuwa smart. Kwanza ni flat roof tu venye mimi wanapenda. Hey. Na sinaona kuna kanyumba kengine hapa kando.
Eh, iko.
Hiyo pia ilibomolewa.
Hiyo pia ilibomolewa, hakuna kitu iko hiyo kiwanja. Hiyo kiwanja iko flat by now.
Kiwanja, kwani how big is this land?
50, 54 acres, yeah.
54 acres.
Yeah.
Ulikuwa umebuy 54 acres?
No. Mimi nilinunua 250 by 100.
So hii 54 acres imeenda. Si umesema ni hapa ndo kulikuwa na kesi kwa nini? Kwa hii nyumba yako?
Hiyo yote, hiyo kiwanja yote ilikuwa na kesi ya.
Oh, kiwanja yote iko na kesi. So kesi ni nini?
Kuna mtu alikuwa anasema kuna documents ni yake. Sisi pia tulinunua tuko na documents ya.
Mumeuzia.
Ni ile tu mchezo ya Nairobi. What I know ni mchezo ya Nairobi ziko mingi. But hiyo ilienda beyond us. Sasa tukasema wacha tutulie.
Hiyo kitu inanipanga pressure na kununua shamba Nairobi. Unaangalia, unaangalia, unapiga simu ushago. Ongea na chief. Juu Nairobi bana, you buy shamba for 7 million, you put a house for 31 million, then utakuja kubomoa upate hiyo shamba ilikuwa imeibwa. Aki unaanzia wapi? Na wewe bado una smile tu.
Ah, hiyo ni kitu normal. Last time yeah, hiyo ni kitu kidogo because last time si nilienda kwa campaign, si nilikuwa nataka bunge pale Ruaraka.
Normal.
I spend a lot because ilipata kama niko na pesa. Nilitumia pesa nikijua napata.
How much did you spend?
I know I spent almost 100 million.
For MP?
Yes.
Ruaraka. Last election.
Ruaraka, yeah. Last election.
Na ukatandikwa.
Si kutandikwa, mimi nilitolewa. Ticket ilipeanwa direct at the last minute.
Ulikuwa kwa chama gani?
ODM.
Salale.
Kesho ni nomination, usa prepare, ukapanga watu wako by saa 1. Haiwezekani. TJ alienda kalia hapa akapewa direct ticket.
TJ Kajwang.
Yes, yeah.
Plan ni gani? Shamba imeshaenda. Unarudi kuichukua?
Hapana. Mimi nilitoka nikawachana nao nikasahau. Ni vile unaweza saa mtoto na kufa. Namwambia Mungu mweke mahali pema peponi.
38 million.
Yeah. There's nothing I can do by now.
What do you mean there's nothing you can do?
The only thing niombe Mungu anipatie nguvu ingine, nipate pesa ingine.
Si uende koti. Si uende.
Nitanunua. Hata nikienda koti ni kama kazi ya bure.
Kwa nini?
Hapa Kenya koti ni ngumu ndugu yangu. Hii serikali yetu ni ngumu. Hakuna haja ni waste time yangu kotini na tena naenda ku waste a lot of resources there. Sasa wacha nikae. Sasa kitu nitafanya juu Nairobi imenikalia ngumu, nitaenda Kajiado, Rongai, Athi River huko. Ninunue kama eka 10 na nijenge nyumba niishi kama tuli huko. Kwa msituni, nikae tu huko.
What does your wife say about this plan of yours?
Ako sawa.
Ya amefurahi mwende mkae huko msituni.
Ako sawa. Tumejipanga na ako sawa. Si bora maisha nataka ndiye akae. Unajua hii life ni bora maisha unataka. Kaa kwa hiyo maisha unataka.
Bede ngima miyiero.
Miyiero. But hawezi kuwa kwa maisha mbaya. Hiyo mbaya anajaribu kufunika.
Okay.
Yes.
We. Your neighbors wenye nyumba zao pia zimebomolewa wanasemaje?
Wako tu wanalia tu. Watu ni kulia. But with me kama Defao kotini no.
Oh, we
Sitaenda. Hao wengine wakipenda let them go.
Gava ikiamua kucompensate watu
Ni sawa.
Ikuje.
Wakileta nitachukua. Sitawacha because ni pesa nilitumia. Wakileta well and good.
Now that this has happened to you, you've gone through this. What advice can you give someone who's looking to buy land in Nairobi na kujenga?
The only thing I can say, angalia shamba kabla hujanunua. Fanya uchunguzi yako ndio ununue.
Okay. Usiingie tu pale.
Usiingie tu.
Okay.
Kwanza sana sana hizo prime areas. Be very careful. Hizo prime areas ziko na mchezo mingi ya.
Mchezo wa Nairobi. Kama Defao amefanyiwa mchezo ya town. Defao chairman amefanyiwa mchezo ya town.
Na mimi the ordinary wa town pia.
We ni nani? Who is you? Anyway, hiyo how, even before you got there, where were you staying before? Then how did you end up going there?
Nilikuwa nakaa Karen.
Karen.
Yes.
Ah.
Niko Karen, but nilinunua nyumba Karen kitambo kama niko mheshimiwa. Nikatoka Karen, nikajenga, nikaanza kujenga hii shamba about 6 months ago.
Oi.
Hii ndio nikasema ile Karen wacha nirentise juu nilipata mtu ananipatia ofa vizuri. Alikuwa anataka kuweka hospitali ndani.
Ah, you have a big house, eh?
Ndio nikamaliza hii ndio nikama. Hapo nikakaa 1 month. Ndio hiyo kisanga ikatokea.
Mtu anahama Karen anaenda kuishi Marurui. Ah, mwesh.
Pale environment is almost the same. Unajua tuko kwa maisha ya kutafuta pesa.
Okay.
Niko na at least nyumba tudogo kiasi.
Okay.
But hii unajua ile nyumba ya Karen nilinunua, sikujenga. But hii nilijenga na plan ambayo nilikuwa nataka.
Oh, okay.
Sasa nilidecide kuenda huku because Marurui, hapo Marurui nyumba kama hiyo ukitaka kurentisha is around 280 300,000.
Marurui.
Yeah.
Marurui imepanda hivyo?
Iko hivyo. Marurui, Dhome, Runda, Windsor ziko hivyo.
Kwani Marurui iko wapi?
Ridgeways
Si Marurui ni pale nyuma ya
hapo inaitwa Marurui but ni Windsor. Ni map ndio imeleta Marurui.
si, oh, from Windsor Golf Club going towards nini?
Yes. Zimeshikana.
So nyumba iko kwa hiyo stretch going to Kamiti Road.
Hiyo Windsor Golf Club iko hapa, the wall the same.
Oh, ni hapa nyuma ya Windsor.
Ni hapo hapo tu.
Unajua ukisema Marurui mimi naangalia Ruai kwa kichwa changu niko like Ruai wapi? Ni hapa.
Marurui ya hapo hapo tu.
Oh, hapo yenyewe hapo ni kama Karen. Ah, okay. So you bought land there.
Yeah, nilinunua.
Which year?
No, like 6 months ago.
You bought land 6 months ago.
Nilinunua shamba kama leo nikaanza kujenga kesho. Because wakati nilimaliza search na vitu zote, sasa nikaanza, nikaenda nikachorewa nyumba, nikaanza kujenga.
How much was the land?
Nilinunua 7,000. 7 million.
7 million.
Yes, yeah.
How big was the land?
50 by 100.
Oh, 50 by 100. Okay. So you got this piece of land, you have this plan, you did due diligence.
Yes, yeah.
Shamba ilikuwa nani?
Wakati hiyo shamba nilinunua mama mwingine nikapewa barua na county. Tulifanya transfer county government
Okay. Ya Nairobi.
Nairobi. Niko na allotment letter, niko na approval ya county government, niko na kila kitu.
Huko si Kiambu?
Ah, hiyo ni Nairobi.
Ah.
Yeah.
So you are given everything over the nini, you are like shika.
Yes, yeah.
Haya. Ukaleta watu kwa site.
Kaleta watu kwa site.
Chimba chimba chimba. Shamba ilikuwa poa ama lazima backfilling?
Hapana, shamba ilikuwa poa.
Ilikuwa fiti. Foundation pap pap pap, nyumba imesonga. How long did you take to build the house?
5.5 months.
Mbona ilikawia hivyo na pesa ilikuwa iko ready?
Hiyo haijakawia, hata ukipiga hiyo hesabu iko hapo. Hata nilijaribu mbio.
How big was?
Unajua hii shamba wakati nilipewa, wakati nilinunua, nikakaa like nikaanza kujenga nikafika ile floor ya juu. Ikakuja ikatokea maneno ati hii shamba iko kotini. But I didn't care. Nikasema wacha niendelee. Ile itakuja nitaface nayo hapo mbele. Because nilikubali. Because if any case we mwingine aenda na mwingine kotini, wakishindana, the worst report ambayo nilijua nitapata ni ile labda tuelewane. Mimi nilipe. Kama ule ameshinda kesi akasema shamba ilikuwa ni yake, mimi nalipa. Nilikuwa ready kulipa. But hiyo ndio ilitupatia, nikakuwa na hiyo morale ya kujenga.
So you were warned already, ulikuwa ushaambiwa.
Yeah, tulimwambiwa shamba iko kotini, but ilipata already nishajenga.
E.
Hakuna kitu ningefanya.
Si ungepause. Wewe ukafanya unajua finishing inakuwa very expensive.
Yeah, ni expensive but ile kitu nilijua because hata nimeona shamba zingine kiko na shida.
Okay.
Mwenyewe wanaweza fanya nini?
Okay.
Wasikizana na wale tenants ambao wako ndani.
Okay.
Yeah.
Okay. That house, how big is it?
Ilikuwa 7 bedroom.
Unaweka 7 bedroom kwa 50 by 100?
Yeah.
Kwani hizo room zinatoshanaje?
Chini ilikuwa chini, ground floor ilikuwa na bedrooms mbili.
Okay. Na sitting.
Alafu hapa juu mbili, ini ni nne. Alafu juu kabisa ilikuwa na mbili.
Ah, yako ilikuwa wapi?
Yangu ilikuwa hapa katikati.
Kwa hizi nne.
First floor hapa ya
Okay, hapa ground sitting room, kitchen,
bedrooms mbili.
to guest room and nini? Ilikuwa na SQ?
Ilikuwa na SQ huko nyuma kadogo.
Oh, SQ. Ulikuwa jenga pia hiyo?
Nilishajenga.
Ulikuwa umeisukuma.
Ilikuwa nyumba complete, ilikuwa na kila kitu.
Electricals, wiring, kila kitu.
Kila ni nyumba nilikuwa naishi ndani. Yeah.
Oh, si ati ni kitu.
Nyumba hapana. Nilipata nimehama Karen 1 month ago, nilikuwa naishi ndani.
Oh, wow.
Because mwenye nilikuwa nampatia ile nyumba ya Karen, time ilifika na alishalipa.
Furniture kila kitu.
Alikuwa anataka kuanza renovation ya hiyo nyumba. Sasa nikasema nikuje.
Ah.
Nikakuja hapo ya.
Oh, okay. Family pia walikuwa ndani.
Walikuwa ndani. Hiyo vitu zote zinafanyika kama familia wako ndani.
Okay, hebu take me through activities of this day. That day we saw the video. What happened? Ulikuwa wapi? Nini kafanyika?
Siku hiyo nilikuwa kwa nyumba. Niliamka kwa nyumba asubuhi, but ni kama kulikuwa na tension. Kuna demonstration ilikuwa kwa barabara. Wale wamama, wale masquatters ambao walikuwa naishi hapo.
Ah.
Walitoka, walisikia there is a problem. Sasa walitoka, walikuwa na demonstrate kwa barabara. Mimi nilikuwa kwa nyumba because nyumba yangu na barabara ni plot moja, alafu sasa nikikuwa kwa nyumba askari wakakuja wakaanza kupiga tear gas. Sasa the problem ambayo niliweka nikatoka nje, ile tear gas ilikuwa inapigwa ndani ya boma. Walipiga tear gas ikapasua dirisha, zikaingia kwa nyumba, walipiga tear gas ikavunja magari juu. Ile sunroof hapo juu. Sasa ikabidi nitoke nje because ile kitu na heshimu kwa maisha yangu na watoto wangu. Ilibidi nitoke nje niende niulize ni kitu gani wanafanya. Hapo ndio wakanishika. Wakaniweka tu wewe ndio una incite watu.
Oh. So the arrest that we saw was about incitement.
Yeah.
Haikuwa juu ya nyumba.
Ilikuwa ni incitement, haikuwa juu ya nyumba. But ilikuwa ni juu ya nyumba because si wamenishika. The following day wanabomoa nyumba. But not even the following day. Hiyo siku malori za askari zilikuja, lori mingi, sijaiona hiyo kwa maisha yangu. Zilikuja lori mingi. Imekuja zile lori za maji nne.
Maji?
Zile zina ya hiyo.
Or riot? Ah.
Zilikuja nne. Zile lori kubwa zilikuja more than 8. Ndogo ni kama 40 something.
Kukutoa wewe kwa nyumba.
Sibi sasa disatolewa. Sasa ile wamekuja kubomoa. Siku hiyo walikuja, saa ile nilishikwa, magari zilikuwa pale ilikuwa more than 20 something. Zile magari zilikuja. Zile ni escort mpaka Kasarani pia ilikuwa gari tatu.
So wewe ukabebwa.
Mimi nikabebwa ya.
Ukapelekwa Kasarani.
Nikapelekwa Kasarani.
Ni nani ulikuwa unagombana naye kwa gari ukimwambia wewe una nini?
Na huyu askari mwingine hapa alikuwa amefunga mask.
Mlikuwa mnagombana kwa nini?
Mimi nimeenda kupeleka problem yangu na yeye ananishika. Nikamuuliza unanisikia nini? Unanitoa kwangu unanisikia juu ya nini? Mimi ilikuwa naeleza unapiga tear gas. Kuwa na binadamu ni ile utu kidogo. Because hata wewe watoto wako wakipigiwa tear gas utasikia vizuri. Afadhali mimi unipigie tear gas but usipigie watoto wangu.
Okay.
Yeah. Hiyo ndio ilileta hii hasira ikalipuka.
Sasa huyo ndiye alikushika. Okay. Sasa huyo ndiye akaku haya. Hii time uko hapa nje, watoto wako kwa nyumba?
Walikuwa kwa nyumba.
Mpaka bibi.
Bibi alikuwa amepeleka watoto wengine nyumbani shule. So unajua ilikuwa wakati wa watoto wanarudi kwa shule.
Oh, shule. Ah, so ni wewe tulikuwa na watoto wengine kwa nyumba.
Mimi nilikuwa na watoto na Samba Boy na Mboche peke yake.
Hauna gate man?
Ndio huyo sababu.
Oh, ana double. Okay. Haya. Umebebwa umepelekwa Kasarani. Ukakuwa booked in.
Yeah, nikakuwa booked in.
Ukawekwa kwa cell.
Nikawekwa kwa cell.
Ulilala ndani?
Nilala ndani.
Ilikuwa on a Friday?
Yeah.
So
No, ilikuwa on a Sunday.
it was a Sunday.
Not on, it was on a Sunday, yeah. Because nilienda kotini the following day, Monday.
So hiyo ni mpaka Monday. Ehe. Huko ndani kulikuwaje? Umeilala ndani before?
Nimelala.
Umeishikwa before?
Yes.
Ukifanya nini?
Ni mambo tu ya politics.
Oh, okay. So umelala, ulipata mbogi yako huko ama ulikuwa peke yako?
Tulishikwa wawili na kijana mwingine.
Huyo mwingine alikuwa nani?
Kuna kijana anaitwa John. Huyu alivaa nguo ya white ukiangalia the video.
Nimeona vile.
John nilimpata hapo nje ya mlango.
Alikuwa amepigwa tear gas, alikuwa anakimbia, akatafuta mahali anataka kujificha. Sasa ile anataka kuingia kwa geti yangu na mimi natoka, ndio hiyo. Akashikwa. Na kuna mheshimiwa pia tulipata, mheshimiwa wa wapi? I think for example what something what. Yeye pia tulipata ameshikwa. Hiyo ni area yake.
Mheshimiwa like MCA
MCA ambayo anafanya kazi ya the current one.
Ameshikwa pia ako Kasarani.
Yeye pia alishikwa, tulimpata Kasarani tena.
Juu ya nini?
Hiyo hiyo shamba tu. Hiyo mambo tu ya incitement bado.
Oh, okay. So hata hukukula hiyo siku.
Sikukula.
We?
Yes.
Como